Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha hai na kuiona siku ya leo. Wachezaji wako vizuri na mpaka sasa nadhani tunatoka kwenye mazoezi mepesi kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Wako vizuri kabisa kiafya, kiakili, na imani kesho watakwenda kuwajibika vizuri kwa yote ambayo tutakuwa tumempa nafasi, na tuna imani kikosi chetu ni kipana. Kwa hivyo tunatarajia mengi ambayo yaliyofanyika mchezo uliopita, basi na kesho atafanyika vile kuhakikisha Mashujaa tunaibuka na ushindi. Tunafahamu Singida ni timu nzuri, timu ambayo sasa ina mwendelezo mzuri wa matokeo, lakini na sisi pia tuna mwendelezo mzuri ingawa hatujapata matokeo ya mechi tatu. Lakini kwa hiyo na imani kesho mechi yetu ya nne ambayo tutakuwa tunacheza kwa uwanja wetu wa nyumbani, tuna imani kubwa kwa tutawajibika na tutahakikisha tunapata alama ili ziweke katika sehemu nzuri zaidi. Mechi hii itakuwa ni mechi ya ufundi zaidi kwa sababu kama unavyoona Singida ina wachezaji ambao wengi ni wageni na wengi ni wachezaji ambao wako technician sana, lakini hata na sisi maeneo yetu tumejipanga vizuri. Game plan ndio itakayotawala mchezo kesho. Kila game ina plan yake. Matokeo ya Azam sema ndio ameshapita. Nadhani kilichotokea Azam maana kama mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo lazima kutakuwa na makosa na sisi tumeyafanya, kwa hiyo tumeyarekebisha katika maeneo yetu ambao sasa vijana wameelewa wanaingia na game plan ipi katika mchezo unaofuata. Mchezo huu utakuwa nadhani ni mchezo wa ufundi zaidi kama nilivyosema mwanzo, wa ufundi zaidi, na wachezaji hao katika timu yetu sisi tunao vijana wazuri na wako skill sana. Tuna imani kesho watafanya kazi kwa yote ambaye tunamwamini, basi atakwenda kuona kukabiliana na mchezo wa kesho. Mchezo wa Azam ulikuwa mchezo wa fujo kidogo, mchezo wa nguvu, lakini sio nguvu. Ulikuwa ni mchezo ambao kama unavyojua wenzetu walikuja na matokeo. Sio vizuri kuzungumza mchezo uliopita, lakini walikuja na matumizi ambao wanahitaji lazima wapate matokeo. Kwa nadhani kilichojitokeza mechi iliyopita sidhani kama kitajitokeza mechi ya kesho. Sasa mechi ya kesho tunaiangalia zaidi katika kila timu imejipanga kupata matokeo, kwa sababu ni mchezo ambao tunakwenda katika break. Kwa hiyo na imani tukipata matokeo mazuri, maana yake sisi tutakuwa tumesimama sehemu nzuri. Kikosi cha Mashujaa ni kikosi kipana sana. Nadhani kuna siku aliumia juzi anakuwa hachezi kabisa katika mchezo ambaye yuko mzima. Kwa hiyo juzi ilikuwa ni sehemu yake ya mchezo na ilikuwa matumizi ambayo yanamhitaji katika ule mchezo. Bahati mbaya hakuweza kumaliza, amecheza kama dakika 16, nadhani amepata injury. Lakini wapo wengine na wataweza kucheza vizuri. Hassan Haji tumeamua kumpumzisha. Tumeamua kumpumzisha na tunategemea mchezo ujao kama itakuwa tunamhitaji tutamtumia, na tukiona bado tunaweza tukampumzisha tena. Wapo vijana wengine wapya, nadhani usoni kwenu mnamuona kijana mpya kabisa. Nadhani hamjamuona matumizi yake, pia mnaweza mkamuona kesho atafanya makubwa zaidi. Kikubwa zaidi tulikosa nafasi. Kwa hiyo tunataka tukasitumie nafasi. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa tunataka kufanya kesho na tumeshakifanya. Kwa hiyo kikubwa wakatekeleze wale ambao tuliwaambia wafanye. Kwa hiyo mechi ya kesho wenyewe wachezaji ndio wanatakiwa waiamue, sababu sisi maeneo yetu ya kazi tumeshamaliza. Kikosi cha Mashujaa kina wachezaji 30, kina wachezaji 30. Kwa hiyo kila mtu anahitaji kucheza. Sasa matumizi ya mechi ndio anamweka. Tulikuwa tunamhitaji mechi atacheza. Tunachotaka sasa sisi ni matokeo. Kwa hiyo yote tunamwamini sisi anaenda atupe kitu. Kitu ambacho tunakihitaji ni alama tatu. Kwa hiyo matokeo mengine yanatokezea uwanjani atakuwa tuwapokee. Lakini kikubwa tunaingia na yeye mchezaji ana matumaini makubwa na kwenda kufanya vizuri, kuipatia timu yangu matokeo. Kwa hiyo inapotokea tumepata sare, tumefungwa, ni sehemu ya mchezo, lakini kikubwa zaidi nataka tushinde. Kwa hiyo hii rotation unaiona, maanake uthibitisho kwa kikosi cha Mashujaa ni kikosi kipana kina wachezaji wazuri na yote anaweza kupata nafasi. Ni kweli nadhani ni swala kubwa, swala zuri unalouliza, ni swala la kiufundi zaidi. Sisi tumeshamaliza kazi yetu kama benchi la ufundi. Yale makosa ambayo tumeona juzi yametokezea kukosa kuzitumia nafasi, lakini kikubwa ni wapongeze wachezaji wangu kwanza kuzitengeneza nafasi, na ndio kitu kigumu sana katika mpira wa miguu. Kwa hivyo kama nafasi zimepatikana, manake kukosa hayo ni matokeo ya mchezaji mwenyewe, lakini kikubwa zaidi ni kuweza kujaribu kumpa moyo na kumfanyia training nyingine ambayo inaweza ikamsaidia yeye mwenyewe. Sasa kilichobakia ni yeye mwenyewe na utulivu wake, kwa sababu tuna imani kila tunamwanzisha anaweza akaleta kitu, lakini kinachotokezea tena kutupa na kutokutupa, maana yake inakuwa wakati mwingine ni kapoteza pengine utimamu kidogo, lakini inshallah mimi na imani kesho vijana wote wako vizuri, nafasi itakayopatikana itatumiwa.
Asante. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima mpaka siku ya leo. Kwa majina naitwa Matthew Michael, ingizo jipya katika kikosi cha Mashujaa. Kwanza kabisa kwa niaba ya wachezaji wenzangu, sisi wachezaji wa Mashujaa wote tunafahamu umuhimu Mchezo wetu wa kesho na umuhimu wa kupata alama tatu muhimu nyumbani. Tayari nashukuru Mungu, technical bench imefanya kazi yake, kwa hiyo imebaki kazi kwetu sisi wachezaji kwenda kuipambania nembo yetu ya timu ya Mashujaa. Tuna imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akituamsha salama, tutaenda kufanya kazi kwa ajili ya timu yetu ya Mashujaa. Hali ya kila mchezaji iko juu, kila mchezaji anajua umuhimu wa mchezo wetu wa kesho na kila mmoja yupo tayari kuipambania nembo ya timu. Kauli nzuri kwa sababu kama alivyosema awali mwalimu wetu, tuna kikosi na sio kwamba ambaye hapati nafasi ana uwezo. Tunashukuru upendo wetu, umoja wetu pamoja na technical bench kinatupa nguvu na ndio maana tunapata matokeo na bado tuna nguvu ya kila mchezaji kuipambania nembo ya timu. Kwanza kabisa tunamheshimu mpinzani, lakini tunaenda kucheza mchezo wa kesho kama fainali kwa sababu tuna uhitaji na alama tatu muhimu za kesho. Tunaenda na tahadhari, tunamheshimu mpinzani, tutaenda kwa discipline, lakini tunahitaji alama tatu za mchezo wa kesho. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani kila kitu kitakuwa sawa, tutaibuka na furaha na matokeo mazuri. Hapana, shida sio yeye. Sisi kama sisi kwanza ni moja ya timu tunatengeneza nafasi nyingi sana, lakini kuna siku zinakataa, kuna siku zinakubali, lakini point kubwa ya kwanza ni tunashukuru kwanza tunatengeneza nafasi nyingi, na tunashukuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunafanyia kazi katika uwanja wa mazoezi. Tuna imani kesho tutazitumia na kupata alama tatu muhimu.